Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, baada ya Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili kutoa rai yake katika suala la kufungamana elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yasiyokuwa, pia na mambo ambayo inawezekana kuwa lakini hayakupangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa, na kwamba yote hayo yanayokuwa na yasiyowezekana kuwa na ambayo Allah hakuyapangia kuwa, yote anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea sasa kwa kusema hadha, baada ya hayo yaliyotangulia, wa inna min dawai al-ajab an yata'allaqa al-fariqan al-mukhtalifan fi hadhihi al-mas'alati bidalilin wahid. Katika mambo ambayo yanapelekea kushangaza ni kwamba makundi mawili haya yaliyotofautiana katika kuenea elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu, kwamba yote makundi mawili haya yameshikamana na dalili moja. Kullu minhuma yastadillu bihi lima dhahaba ilayhi, kila mmoja miongoni, kila kundi moja katika makundi haya linaitolea dalili aya hii kwa kile ambacho limekisema. Wa huwa qawluhu ta'ala bikulli shay'in alim, nayo ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kila kitu anakijua. Faqutbul a'imma rahimahullahu ta'ala, Qutbul a'imma Allah amrehemu, yastadillu bihi ala adami ta'alluqi ilmihi ta'ala bilmustahili wa ma la yakunu min almumkinati kama sabaq. Yeye Qutbul Aimma anaitumia aya hii kwa kutoa ushahidi kwamba elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina mafungamano na mambo ambayo hayawezekani au mambo ambayo hayakupangiwa kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yanayowezekana, binaan ala anna ash-shay'a yutlaqu ala ma kana wa faniya wa ala ma wujida wa sayujad. Akiwa tegemeo lake nini? Hoja yake ameijenga katika nini? Ameijenga katika kwamba kitu hili, neno kitu hili huwa linatumika kwa yale mambo ambayo yamekuwa na yashapitiwa na wakati, na mambo ambayo yapo sasa na mambo ambayo yatapatikana. Yani kitu ambacho kimekuwa hata kama kishakwisha, na kitu ambacho kipo sasa na ambacho kitakuwa. Hivyo ndiyo vinavyoitwa vitu vilivyobakia ambavyo havipo au ambavyo haviwezekani kuwa au havikupangiwa kuwa, haviitwi vitu. Bainama almuhaqiqu alkhalili rahimahullahu ta'ala, wakati tunamwangalia almuhaqiqu alkhalili Allah amrehemu, tunamkuta yastadillu bihi ala ihatati ilmi llahi ta'ala bikulli mawjudin wa ghairi mawjudin hatta almustahil. Anaitumia aya hii kuthibitisha kuenea kwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kilichopo na kila kisichokuwepo, hata kile ambacho hakiwezekani. Kisha shekhe anasema wa anta idha tadabbarta fil istidlali bihi lilqawli biadami taalluqi ilmi llahi ta'ala bilmustahil au bima la yakun yattadhihu laka umur. Na tukija katika upande wa kuiangalia dalili hii bikulli shay'in alim, tukiangalia dalili hii katika hoja ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake haifungamani na mambo yasiyokuwa, yanatubainikia mambo haya. Awaluha, la kwanza, anna hadha alistidlal, ni kwamba utoaji huu wa dalili katika kusema kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haifungamani na mambo yasiyowezekana au yaliyokuwa hayakupangiwa kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, dalili hii mabniyun ala adami dukhuli ma huwa ghairu kainin min mustahilin wa mumkinin wa ghairi alkain min almumkin, ni kwamba imejengeka dalili hii kwamba kile kitu ambacho si chenye kuwa, yani hakiwi kitu hichi katika vitu ambavyo haviwezekani au havikupangiwa kuwa, kwamba hivi haviingii katika kitu. Kisha shekhi anasema wa huwa amrun laysa muttafaqan alayhi wa innama huwa mukhtalafun fihi. Na kauli hii ni jambo ambalo hawakukubaliana maulama, bali wametofautiana katika jambo hili. Fa inda taifatin min alulama, kwani kuna kundi la maulama ambao wanasema anna shay'a yasduqu ala alwajib wa alkain, yasduqu ala alwajib walmumkin wa alkain wa ghairi alkain walmustahil, kwamba kitu kinatumika katika matumizi haya, yale mambo ambayo ni wajibu kupatikana ni kitu, na yale mambo ambayo kupatikana si wajibu lakini inawezekana yakapatikana ni kitu. Katika mambo ambayo yanakuwa ni kitu, katika mambo ambayo hayakupangiwa kuwa pia yanaitwa kitu, hata mambo ambayo hayawezekani kabisa kabisa vile vile nayo yanaitwa kitu. Waqad dhakara dhalika Az-Zamakhshari fi tafsirihi al-Kashaf, na ameyataja hayo al-Imam Az-Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashaf, tafsiri ya Surat al-Baqara aya ya 20 juzuu ya kwanza ukurasa wa 94, atakayetaka arejee. Walaysa alqawlu bi shumuli shay'i lighairi mawjud huwa qawlu Az-Zamakhshari wahdahu wa inma naqala al-khilafa fi dhalika Abu Hayyan. Lakini si Az-Zamakhshari peke yake aliyekuja kusema kwamba hili neno kitu linatumika kwa vitu vyote vinavyokuwa, visivyokuwa, vinavyowezekana, visivyowezekana. Si peke yake Az-Zamakhshari, bali hata al-Imam Abu Hayyan amenukuu khilafu juu ya swala hili. Ukitaka rejea katika tafsiri yake Al-Bahru al-Muhit juzuu ya kwanza ukurasa wa 89. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.